Na maana yake wengi wanawaogopa.
Yeah, naweza nikasema hivyo, kila mpinzani na training kama kocha anavyoniambia.
Ndio. Mara ya mwisho ulimtandika mtu vizuri tu pale Kinesi, watu wakasema labda alimbahatisha, alikuwa hana mazoezi, hana footwork, Itaba Maganga tena kakaa.
Unajua anasemaje? Unajua anasemaje?
Ndio.
Nimetoka kilomita nyingi sana. Songwe kwa Silinde. Nimekuja hapa napewa support na wanangu, baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu wananipa support, au sio? Mimi hapa nimekuja hapa kupambana na sina kazi nyingine, napewa support na ndugu yangu. Nimetoka Tunduma Songwe. Kocha wangu Omari Pelege amenipokea vizuri, pia kanitrain vizuri. Naweza nikasema kagundua udhaifu wangu, ndio maana amenitrain vizuri. Nimeweza kumpiga Jacob Maganga.
Ni bondia ambaye alikuwa anaonekana mgumu sana kumpiga KO, na KO inajulikana kwenye ngumi ya siri. Changamoto ya kukabiliana na bondia wa aina ile ikoje?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mungu. Kwanza mimi nasema mimi is come back me Joseph Maigwisa. Mimi kocha ananitrain kutokana na mpinzani. Kocha ananitrain kutokana na mpinzani. Mechi ya Itaba nimetrain kweli, Mwenyezi Mungu anisaidia. Nimetrain vizuri. Nimetrain vizuri kocha wangu. Mechi ya Itaba kocha wangu amenitrain vizuri. Lakini bado Hussein ilikuwa ni yake kufika raundi ya 5. Ilikuwa ni sababu yake kufika raundi, kwa sababu nimeumwa ndani ya wiki mbili.
Baada ya pambano ndio, baada ya pambano kuisha tumekuona ulikuwa umelala pale ulingoni hoi. Watu wakanasema jini katoka lakini mganga hoi, ilikuwaje?
Nikwambia siri moja. Mimi mjinga sana. Nikwambia mimi mjinga sana. Umeona umati uliosimama wote hapa hapa. Na aibu afu na upendo afu na kaa najiuliza kila ninapofanya mazoezi. Hivi hawa wanaonipa support watanichukuliaje? Nafanya mazoezi au naleta uongo ndani ya mazoezi? Ndio maana nimesema mimi na training kutokana na mpinzani anavyopigana. Hizi comeback Joseph Maigwisa, oya wana Songwe, wana Dar es Salaam, duniani kote. Mimi nafanya mazoezi kwa aina bondia anaye train, naye train kumpiga, na train raundi zake za kucheza naye. Usidhani kwamba naangusha gamzidi makusudi au sio makusudi. Ni akili. Hata Mayweather alipigwa punch kali akakamata mkono mpaka alipokuwa fiti. Oya, akili kichwani. Hakuna bondia ambaye hajawahi tema gamshit na hakuna bondia hajawahi pigwa duniani.
Ile ilikuwa
Kila bondia anapigwa, ila mimi nimefanya vile. Yaani kwamba ndio maana akili kichwani. Mayweather anafanya vile pia na mimi nitafanya vile.
Magisa, Craze of the Ring.
Oza. Yeah.
Baada ya fight hii ulisema unawahitaji wenye majina. Ni nani sasa anayefuata?
Kwa nini nimesema? Kwa nini nimejiita Crazy of the Ring? Mimi nasema kweli jamani. Mimi nasema kweli. Mfaume bwana. Nampenda anavyocheza, nampenda anavyo score. Kwangu hata score kama anavyo score. Atacheza kwa akili na bado ndampiga tu. Akae makini. Mimi saizi namba 2. Saizi namtaka Dulla Mbabe. Dulla Mbabe naweza namtaka time yote.
Abdalla Pazi.
Alafu kama muamini Abdalla Pazi alikuwa kwa kocha wangu Omari Pelege. Nataka niambie na train kivyovyote Dulla Mbabe. Hizi comeback Joseph Maigwisa. Mimi hapa naongea kocha wangu Omari Pelege, kocha
Mapromota waweke dau namtaka Dula.
weka dao. Weka dao. Mimi ni 72 mpaka 69 mpaka 76. Damtrain Dulla jinsi ya kumpiga. Katompa itakuwa kidogo anampiga. Mimi nampiga Dulla mpaka ataacha ngumi.
Au watu pengine wanaweza kujiuliza, pengine ushaanza kumvizia kama ameanza kuisha hivi.
Ngumi haina kuisha babu. Ikikupata ngumi imekupata. Umeona huyu hapa Blaza Orlando? Huyu anaitwa Orlando.
Damu ya chuma.
Damu ya chuma. Mfupa wa sokwe ni zaidi ya mfupa wa choke, chuma chenyewe. Sio chuma chakavu, chuma cha Mjerumani tena kimezidi. Nasema hivi tunafanya mazoezi, najiandaa time yote. Sitaki sifa. Namwachia kocha wangu.
Shukrani.
Mimi ni jinzi. Sijui mwenyeelewa.
Uishi thamani.
Siishi thamani. Yaani ukinikata na kuwa fashion nyandu, si unajua zile.
Maganga.
Alafu ikinyambuka juu inakuwa crazy jeans. Kwa hiyo mimi bado niko stili.
Maganga.
Au sio? Anayekuja mimi naruka naye.
Maganga. Baada ya fight kuisha, Maigwisa alikuwa amelala chali ulingoni.
Kachoka. Sasa mimi jitu la mtumba ulishaona likichakaa.
Watu wakanasema jini katoka lakini mganga hoi.
Kabisa. Yaani kwamba mimi kila siku nitabakia kwa Jacob Maganga bingwa, nazeeka na ubingwa wangu wa UBO. Au si ndio bwana?
Umepoteza kwa Mkenda, ukapoteza tena kwa Maigwisa.
All Africa.
Juzi Arusha, je, ile Arusha umeiongelea?
Alikuvunja moyo. Hizi mbili double kabla ya Arusha kwanza.
Nilivyotoka kwa Mpenda, nimekuja nimesawazisha kwa nani? Kwa nani?
Ndio, sawa.
Subiri nitakaojibu. Nimesawazisha kwa nani?
Kabla hujasawazisha huko, tunataka tuchukue hizi mbili double.
Mbili labo, lakini siku iliyofuata haiwezi kunivunja sababu nilisafisha kwa kamata.
Zimekuvunja moyo. Sawa.
Alafu mchezo wa mwisho ilikuwaje katika matokeo na nyinyi wenyewe mkiwa mmeona?
Sahihi. Matokeo kama haya yanakuongeza morali kama leo ama
Yeah. Yananiongeza kwa sababu hebu angalia waliopita kina Itaba kina nani wamepigwa videvu sijui kina Tamba sijui kina nani. Lakini angalia ile jitu lenye thamani yake linalowakilisha Tanga na bado nitaendelea kuiwakilisha.
ni bondia anayetumia
Sababu nimekaa chini nimeteleza. Mchezo wa mwisho nyewe mmeona amenifuata chini amenipiga ngumi. Ikiwa mimi nafuata sheria ya mchezo. Mbona muda mwingine mimi ananishika au si ndivyo bwana? Nasikiliza kauli ya refa, break break au si ndio? Mbona mimi sileti fujo sababu najua sheria ya mchezo na vita nilivyopitia vingi, huyu mtoto mdogo.
Pambano la pili mfululizo unapoteza.
Ndio.
Umepoteza Arusha, unapoteza hapa. Tuseme
Arusha tena, he? Bro, umerogwa nini wewe?
Arusha ilikuwa draw. Tunasema mwaka 2023 kwako umekuwa mbovu zaidi kwa sababu umeufunga vibaya.
Hapana, iko hivi. Kanuni ya mchezo, kuna matokeo mangapi? Yaani kama yako matatu, basi amini kama Yanga kila siku ingekuwa anashinda yeye, mpira usingekuwa na ladha. Hata watu wa kiduku ingekuwa anashinda yeye au kina Hasani kina nani. Kila bondia na thamani yake. Hasani kapoteza mara ngapi? Mara mbili, lakini bado atabakia kuwa bingwa wa Tanzania. Wakubali wakataa. Nijibu.
Champesi.
Champezi.
Basi jibu umelipata. Kwa na mimi basi nitabakia kwa jitu la mtumba, champion Jacob Maganga.
Kwa thamani yako haishuki.
Yeah, bingwa ya ishuki kama jinsi nilivyokuambia. Hii nini?
Jinsi.
Hebu nyambue nyambue hapa afu uone itatokea nini. Ndio kwanza mzee unadundika yani. Siona kina Mondi kina nani. Ukija ukiilima
Kwa hiyo Maigwisa hakukupa changamoto yoyote.
nasemaje, changamoto hajanipa singelala chini. Sema tu ni kutokana na hali ya kimchezo kwamba mimi ningesema nizinde katika kilo 80, nisingeleta sheria nzuri katika mchezo.
Baada ya kukupiga wewe, anasema anamtaka Dulla Mbabe. Inaonekana wewe ulikuwa ni daraja.
Huko ataenda kupoteza tu, bado sio daraja. Atakiwa nipige mimi kaondo afate kina Dula. Mimi ndo namshauri hivyo. Sababu mimi huko kote nimeshapita.
Asikupiga kwa point.
Yani nipige kao. Matokeo sijayakataa. Ingawa ni kama niletea faulu faulu za ajabu ajabu. Alafu mchezo wa mwisho nyewe wenyewe mmeona mtu yuko chini yeye ndo ananyanyuliwa. Alafu yeye ndo alikopo mnamuona anashambulia, au si ndivyo?
Kuna muda alikupiga light kama alikuwa kama kakuchokoza hivi, zilikutoka nyingi sana.
Yeah. Lakini mimi zimenitoka, ila kiupande wa pili lazima ni wiki kwa ajili ya kukimbia. Kumbuka elewa uzito niliushusha kwa siku moja, nilikata kilo 4 ikiwa kabla yani ya nyuma ya mchezo. Unajua atakiwa yani umaintain weight, yani anzia labda wiki moja nyuma uwe tayari ile upo katika uzito wako, ninamaanisha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi siku ambayo nimekuja kupima nimejikuta yani uzito umezidi, na wakati mimi nimekuja na kilo 76, ilinibidi nikimbie. Semunyu promoter yeye mwenyewe ndo ametupima na ameona. Sijui umenielewa, lakini yote kwa yote mimi nasema asante Mungu, ila thamani yangu iko pale pale. Naitwa nani?
Tunahitaji rematch na Mwaigwisa.
Nahitaji hata kesho.
Jinsi unahitaji rematch.
Yeah, jitu la mtumba.
Uishi zamani. Wakikukata kinjunga, wakikuchana nywele zingine.
Bado nadumu vyote, yani bado nadumu. Championi.
Kwa hiyo unaamini hakuna kitachotokea kwenye rematch?
Hakuna, na sio huyu tu. Mimi nataka bondia yoyote ambaye mnamjua na jina anipige mimi kaondo, nitaona amenipiga.
Kwa nini umekuwa mgumu sana kupiga KO?
Ni fundi, we mwenyewe nadhani umeona anapiga ngumi hata 8 sipo, lakini ingekuwapo kiazi kiazi zote ingekuwa la nasa. Au unasemaje mwangu chanti hapo? Hivyo yani.
Zinazonasa zinanasa kwa viazi.
Ndio hivyo, nyenye mmeona ningeshuka pale, lakini mimi nilikuwa nikiteleza. Au nyenye mlikuwa muone, au semeni nyinyi wenyewe.
Ndio tuhadisie wewe sasa.
Je, kuna panchi ilionikuta mimi, uje mtu anipigwe panchi, anakaa chini na hata kinyanyuka anaonekana kabisa yuko katika hali gani.
Ina maana wewe ulikuwa unateleza.
Lakini mimi nilikuwa muona nikiteleza.
Ina maana hakuna ngumi iliyokuwa inakupata.
Hakuna ngumi ilonipiga yani ya kutosha ambao kusema kwamba kiki nianguke chini. Ila kimchezo nasema ameongoza, hajashinda bado. Anaweza, tunahitaji rematch hata kesho.
Tanga wanatoka wawili, Maganga na Mwakinyo.
Na Mwakinyo basi, sijui kama kuna mwingine mnaomjua zaidi ya Mchanja labda.
Hawa wafalme watatu.
Koko Mwitu, yani kama wanne tuseme, yani tukichagua chagua. Ila Tanga vipaji vingi sababu kila nikifikiria bado kina Saidi Mundi, Mafia, kila mtu kwa katika uzito wake.
Panga tupangie renki ya hao mabondia. Tupangie renki yani kwenye sawa.
Kumbuka mimi mtu wa 4 Tanzania.
Shukrani.
Wafahamu.